Maulid Hussein Abdallah, mkazi wa kijiji cha Mwera, wilaya ya Magharibi Unguja, visiwani Zanzibar, amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kukata viuno hadharani. Kijana huyo anatuhumiwa kutenda kosa hilo katika mji wa Kibole, wilaya ya Kati, Kusini Unguja, majira ya saa 11 jioni, ambapo inaelezwa kwamba akiwa amevalia mtandio alianza kucheza kwa kukata viuno hadharani, jambo ambalo ni kosa la kisheria visiwani huko. Mshtakiwa huyo amepinga mashtaka hayo na kuiomba mahakama kumpa dhamana kwa kuwa yupo kituo cha polisi siku nyingi. Amri ya kupelekwa rumande imetolewa na Hakimu Safia Waziri baada ya mshtakiwa kushindwa kutekeleza masharti ya dhamana ambayo yalimtaka kuwa na mdhamini mmoja ambaye atasaini bondi ya shilingi 100,000 za Kitanzania pamoja na barua zikiambatana na kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari. Mshtakiwa baada ya kushindwa kutekeleza masharti hayo, mahakama ilimwamuru arudishwe mahabusu hadi Aprili 25 mwaka huu kwa ajili ya kuanza kusikiliza ushahidi. Ni tukio hilo la kijana kutoka pale Zanzibar la kuweza kukata mauno hadharani, kitendo ambacho si sawa visiwani humo, haswa ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Instagram. Hapa anaitwa Mu, anasema umevaa mtandio unakata mauno, amecheka, alafu anasema shameful. Huyu hapa anaitwa Kandoga anasema siendi huko, kumbe uhuru hakuna. Huyu hapa anaitwa Pasino anasema alishindwa hata kukata tamaa hadharani. Huyu hapa anaitwa Suleiman anasema na mpango wa kwenda kupiga show za ngoma za asili za Kisukuma, kumbe ni airishe. Huyu hapa anaitwa Musa anasema hizi dini sio zetu, ni za Waarabu na Wazungu. Sisi wetu weusi tuna dini zetu na tulikuwa tunaomba tunafanikiwa. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na tukio la kijana huyu pale visiwani Zanzibar. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.